Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii ya leo bwana, inahusiana na utajiri. Hii ni listi kulingana na Forbes Magazine. Listi ya uhakika kabisa kuhusiana na wasanii ambao ni matajiri zaidi kwa upande wa Afrika Mashariki. Bwana, kwanza kabisa kabla hatujafika mbali, hakikisha umesubscribe, unaweka maoni yako na pia vile vile na kuombea tu kwa Mungu kwamba na wewe pia bwana, siku moja na wewe pia uwepo katika listi ya Forbes Magazine au at least hata kizazi chako, watoto nini wawepo katika hiyo list one day inshallah. Hii bwana, shout out sana kwake Mr Senior na pia vile vile shout out kwake Angelina Kasembe. Bwana, leo nataka nizungumzie issue ambayo imehappen juu ya listi hii hapa ambayo imetolewa na Forbes mwaka huu hapa 2023. Hii hapa inaitwa Top 10 Musician in East Africa 2023 according to Forbes list. Yani listi ya wasanii kubwa, listi ya wasanii wakubwa 10 ambao ni matajiri wakubwa kwa upande wa Afrika Mashariki kwa mwaka 2023 kwa mujibu wa jarida la Forbes Magazine. Sasa Forbes Magazine hili ni jarida ambalo limekuwa linafuatiliwa miaka na miaka. Umeona? Yaani hili ni jarida ambalo linahusiana na watu ambao ni successful, watu wenye mafanikio katika swala zima la kiuchumi, utandawazi, viwanda, miundombinu na vitu vingine kama hivyo. So Forbes bwana uaga wanakeep hizo, wanatengeneza hizo charts, wanahifadhi hizo data, wanatengeneza takwimu kwa ajili ya kujulisha umma kuhusiana na hizo issue. So uwaga wanatoaga list ya watu ambao ni matajiri zaidi duniani, wanatoaga listi ya watu ambao ni matajiri kwa specifically kila bara na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi bwana ni kwamba wamefocus zaidi kwa upande wa Afrika Mashariki, wametoa listi ya kutoka nyanja tofauti tofauti. Wanatoaga marapa ambao ni matajiri zaidi duniani, wanatoaga wasanii ambao ni matajiri zaidi duniani, wanatoaga mtu ambaye ni tajiri zaidi duniani na vitu vingine kama hivyo. Sasa this time around wamezungumzia upande wa wasanii wa upande wa Afrika Mashariki ambao wanavuta mpunga mrefu zaidi kuliko wengine kwa mwaka huu hapa 2022 2023. Sasa hapa nakupa countdown, sawa? Nakupa countdown list kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Na kabla tujafika mbali ni kwamba kwa miaka mingi sana katika listi kama hii ya Afrika Mashariki tulikuwa hatuwakuti baadhi ya wasanii. Kama Harmonize amejitahidi sana kiukweli, sasa hivi na yeye pia ameingia katika listi ya wasanii maarufu na matajiri kwa upande wa Afrika Mashariki. Hiki ni kitu ambacho tunaweza tukampongeza kwa hilo, kwa sababu hajawahi kuingia kabisa katika hiyo listi. Hii ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ameanza kupata mavuno au ameanza kupata matunda ya kazi zake. Sasa hapa nataka nikutajie kuanzia kwa upande wa Afrika Mashariki, tunazungumzia nchi kama vile Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyingine kama vile Burundi, Rwanda, yani Umoja wa Afrika Mashariki kwa ujumla, nchi ambazo hizi tunazifahamu za Afrika Mashariki, wasanii wao sasa au wasanii wake ambao wako humu ndani ya Afrika Mashariki. Sasa tunazungumzia mipunga ambayo wako nayo. Hawa bwana ni mamilionea kwa upande wa in terms of dollars, sawa? Kwa sababu hawa watu bwana wamewarenki kulingana na kipato chao kulingana na dola. Hapa wameangalia vitu ambavyo wanamiliki, wameangalia show ambazo wanapiga, wameangalia investment au uwekezaji biashara na vitu vingine kama hivyo ambavyo wanamiliki, wameangalia pia mauzo ya kazi zao za mziki mitandaoni na sehemu nyingine tofauti tofauti. So Forbes wana consider kila kitu. Kwa hiyo listi zao huwaga zinakuwaga accurate sana. Umeona? Yani hawa jamaa wako very accurate, yani wako sahihi almost, yani wako almost 90% kwamba wako sure na takwimu ambazo wanazitoa. Ukibishana nao utakuwa unabishana na taarifa habari au redio au gazeti, which doesn't make sense. Sasa tukija kwenye namba 10, huyu hapa ni Bebe Cool kutoka Uganda. Bwana huyu ni Bebe Cool kutoka Uganda, moja kati ya wasanii ambao tumekuwa nao, yani tumekuwa tukisikiliza kazi zao. Bebe Cool mimi nimekuwa namsikiliza tokea niko darasa la 6 mpaka sasa hivi bado yuko anafanya vizuri tu. Na huyu jamaa obviously ni mmoja kati ya wasanii ambao familia yao yenyewe pia ni ya kitajiri vile vile. Umeona? Sio kwamba sio msanii yule ambaye ametoka kwenye haso, yani alikuwa na njaa njaa, hapana. Huyu jamaa alikuwa ni mshua since way back. Yani Bebe Cool huwezi kumlinganisha na Jose Chameleone kwa sababu Bebe Cool alikuwa bilionea, alikuwa ni tajiri, yani amezaliwa katika familia ya kitajiri kama wakina Prezzo hivi tunavyowaona, wakina Davido wako hivyo. So Bebe Cool yuko namba 10 kutoka Uganda. Na wasanii wa Kiganda bwana wana pesa sio poa mzee. Haya. So Bebe Cool ni msanii kutoka Uganda, yeye ndio namba 10 akiwa na utajiri wa dola milioni 5.62. Umeona? Yeye na familia. Huyu ndio namba 10 huyo.
Huyo ni Bebe Cool, ana utajiri wa dola milioni 5 na pointi 62. Sasa hii dola milioni 5 ni sawasawa na kama bilioni 11 hivi za Kitanzania. Umeona, huo ndo utajiri wake. Haya, kuna namba 9 ni Sauti Sol kutoka Kenya ambao hawa net worth yao ni milioni 5.8. The same thing applies kama Bebe Cool, yeye ni point 6, hawa ni point 8. Haya, Harmonize kutoka Tanzania yeye ni namba 8 akiwa na utajiri wa dola bilioni 5, dola milioni 5.9. Alafu namba 7 ni Jaguar, na yeye pia ni msanii kutoka Kenya akiwa na utajiri wa dola milioni 7. Hizi ni bilioni kama 14 hivi za Kitanzania roughly. Aha, namba 6 ni Alikiba. Alikiba yeye ni msanii kutoka Tanzania akiwa na utajiri wa dola milioni 7.2. Umeona eh? Haya, alafu namba 5 ni Professor J kutoka Tanzania akiwa na utajiri wa dola milioni 7.5. Alafu namba 4 ni Akothee, huyu ni msanii kutoka Kenya akiwa na utajiri wa dola milioni 7.6. Namba 3 ni Jose Chameleone, msanii kutoka Uganda akiwa na utajiri wa dola milioni 8. Hizi ni kama bilioni 16 hivi za Kitanzania. Namba 2 ni Diamond Platnumz akiwa na utajiri wa dola milioni 8.2, na huyu ndio second richest artist in East Africa kwa mwaka 2023. Huyu ndio wa pili kwa upande wa Afrika Mashariki kwenye swala la utajiri, ana dola milioni 8.2 ambayo sawa na bilioni 16.4 hivi za Kitanzania. Unaona? Haya, namba 1 ni Bobi Wine kutoka Uganda akiwa na utajiri wa dola milioni 9 na huyu ndiye msanii namba 1 kwa upande wa Afrika Mashariki kwa utajiri. Bobi Wine tumeona amejiingiza mpaka kwenye siasa na vitu vingine kama hivyo. So Bobi Wine bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao ni matajiri zaidi kwa upande wa Afrika Mashariki, anakamata namba 1 kwa utajiri wa bilioni 18 za Kitanzania au dola milioni 9 za Kimarekani. So kwa upande wa Uganda, Uganda bwana, humu Waganda humu wameingia katika hii list wameingia Waganda watatu ambaye ni Bobi Wine namba 1, namba 3 Jose Chameleone na Bebe Cool namba 10. Alafu kwa upande wa Kenya wameingia wasanii nikicheki hapa Kenya wameingia wasanii watatu pia, ambapo kwa upande wa Kenya ni Akothee akiwa ndo anaongoza, mwanadada huyu pekee katika hii listi, Akothee akiwa anakamata namba 4. Alafu kuna Jaguar kutoka Kenya akiwa anakamata namba 7 na Sauti Sol wakiwa wanakamata namba 9. Alafu Tanzania, kwa upande wa Tanzania sasa Bongo, bwana wa Tanzania bwana humu wameingia wanne, akiwa namba 8 ni Harmonize Konde Boy, alafu namba 6 akiwa ni Alikiba, bila kumsahau Professor J namba 5, na pia vile vile namba 2 Diamond Platnumz. So Diamond bwana, watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba Diamond ndo atakuwa anakimbiza namba 1 kwa upande wa wasanii ambao wana pesa zaidi Afrika Mashariki. Hapana bwana, Diamond namba 2, namba 1 ni Bebe Cool, lakini Diamond amemzidi Jose Chameleone ambaye amekuwa akiongoza miaka yote hii iliyopita. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.